Wapendwa, karibu tena katika chaneli yetu ya Sarah All Natural. Tunajifunza vitu vingi sana, lakini ili usipitwe na video zote ambazo zinazitoa zinahusiana na nywele, kukuza nywele zako, mambo ya nyumbani kama haya, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini ili tuwe pamoja. Karibu. Leo tunajifunza jinsi ya kupangilia chumba kimoja. Na mimi napenda sana chumba changu, kitanda changu kiwe kisafi, kwa sababu kikiwa kisafi kitanda chako, chumba kizima kinaonekana ni kisafi. Na mimi huwa napenda sana kutumia mashuka meupe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinafanya chumba chote kinaonekana ni kisafi. Yaani kwa namna moja ama nyingine chumba chako kinapendeza. Wewe unapenda kutumia mashuka gani? Au unapendaga kuweka mashuka meusi, mekundu, shuka lolote? Comment hapo chini tujue. Mimi napenda shuka jeupe kwa sababu linang'arisha chumba na chumba kinaonekana kisafi. Kwa hiyo katika chumba chako kimoja, hakikisha kitu cha kwanza unachokijali ni kitanda chako kionekane kisafi, umekipendezesha, kinaonekana kama hivyo kwenye picha. Wengine wanapenda kupambia mito, wengine wanaweka midoli, lakini hakikisha kitanda chako umekitandika vizuri, kimenyooka vizuri. Hatua ya pili ndani ya chumba changu ni sehemu inayowekwa vyombo.
Steve, one of the things that I really like about this recipe, you can use all mussels or all clams, and it becomes much less expensive.
Mimi nilinunua hichi kidude hapa. Mimi niko Moshi na nilinunua Mbuyuni shilingi 80,000.
Absolutely. So delicious, gorgeous green sauce.
Lakini kwa uliopo Dar au uliopo kwa Kariakoo na itakuwa ni bei ya chini na vinapatikana Tanzania nzima. Hivi vinakusaidia kupanga chumba chako kinaonekana vizuri.
Like a cross between a pesto and puree.
Unavyoona kuanzia chini zina ngazi nne ambazo unapamba, unaweka vyombo vyako vinakaa vizuri.
Yeah. Aioli all wrapped into one. And very green. Earth Day. Earth Day.
Tofauti na ukiweka kwenye mabeseni au ukiweka kwenye hivi vitenga kama hicho cha kijani vinakuwa havitoshei.
Okay. It's done. It's This is going to be really simple. Let's unveil this Should be everything should be like just right.
Lakini ukipata kitu kama hicho, vyombo vyako vinakaa vizuri na chumba chako kinaonekana smart kama unavyokiona hapo.
Just
Kimekaa kabisa vizuri, kila kitu kimekaa smart. Comment down vyombo vyako unawekaga wapi. Kitu ya pili, mimi hapo ndo sebuleni kwangu kama unavyoona, yani katika hicho chumba kimoja tuna kasebule. Ndo hapo nimeweka hiyo meza nyeupe, nikaweka ka TV kangu na kafriji kangu kwa pembeni. Siku zote chumba chako unavyokipanga ndivyo kinavyoonekana. Ndio kipo hivyo. Lakini cha tatu katika chumba changu ambacho napenda ukiongelea ni kabati. Makabati haya ni ya mbao na yanapatikana Tanzania nzima. Kuepuka kuweka nguo zako kwenye mifuko au kuweka chini, unaweza ukapangilia kwenye kabati kama hilo. Kabati kama yanapatikana kwa bei rahisi Tanzania nzima na yanafanya chumba chako kinaonekana vizuri kabisa. Kama hapo hivyo unavyoona chumba kimekaa vizuri na kabati langu limekaa vizuri.
Hi everyone, welcome back.
Kitu cha nne chumbani kwangu ni sehemu ya kupikia. Kama unavyoona na vimitungi viwili vya gesi, kimoja kikiisha nimeweka kingine cha kutumia.
I tend to get blackheads normally. Welcome back.
Na hivyo panakaa vizuri kabisa. Wewe chumba chako nguo unaweka wapi? Kitanda unatandika shuka gani? Tuambie hapo chini tujue.
I tend to get blackheads normally, so I'm doing
Lakini kama una swali lolote kuhusiana na namna ya upangiliaji wa chumba, tafadhali tuma komenti yako hapo chini tuambie. Wewe unafanyaje kitu gani au kitu gani nimekosea unavyoona, labda useme kitanda chako kibaya, shuka lako libaya, kitu chote. Yani tunakosoana, tunafundishana kwa sababu wote tunataka nyumba zetu zionekane nzuri, zionekane za kupendeza, zionekane zinavutia. Hata kama una chumba kimoja, maisha ndo haya haya, tunaanzia chumba kimoja lakini tunakipangilia vizuri mpaka pale Mungu atakapotubariki tukihamia machumba makubwa, nayo tutaonesha jinsi ya kuyapangilia. Lakini kwa chumba kimoja ndio kama hivyo nilivyokuonyesha, tunapangilia hivyo. Kumbuka usafi ni kitu cha muhimu sana. Hata kama una watoto, usafi ni kitu cha muhimu sana. Na hakikisha chumba chako muda wote kinakuwa kisafi, kwa sababu ndo chumba chako kimoja. Ukikiacha kichafu, chumba nzima kitaonekana kichafu. Kama unavyoona vitu vyote ni affordable kabisa, yani unavipata madukani kwa bei rahisi kabisa. Panga chumba chako jinsi ambavyo unapenda, lakini usafi uwe ndo kitu cha muhimu.
Kitu cha mwisho katika chumba changu, hiyo ndo dressing table yangu. Kama unavyoona hapo ni stuli nimechukua, chini nimepanga vitu navyotumia kwenye nywele na juu ndo nimeweka hivyo. Huo ndo mwisho. Kumbuka kulike, kucomment na kusubscribe ili unapata video zetu kila siku, unatoa video mpya. Asante, barikiwa na kupenda.